Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Baada ya Paula kuwa amesema kwamba kwa Marioo ndo mwisho. Kwa Marioo ndo mwisho, hataki tena kuingia katika mahusiano na mtu mwingine tofauti na Marioo. Manake kama ikitokea kwamba ameachana na Marioo, basi Paula anakuambia yeye atakuwa single tu mpaka kifo kitakapomkuta. Lakini kwa kweli kwa Marioo ndo chaguo lake la mwisho. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi, ambapo hapa anasema kwamba Paula anasema Marioo ni wa kwake na wa mwisho. Anasema kwamba hatakuwa na mwingine tena. Yakaja akasema daka nikumbusha kale ka clip ka kwenye gari. Yakaja akasema ka I love you daddy au eti kuna kengine bwana kale ka connection. Yakaja akasema ndo kwanza mwaka 2000, ndo kwanza ka mwaka 2002 bado hajafika hata 2025. Yakaja akasema kuna stika iko WhatsApp kwamba kuna stika ipo WhatsApp, yule mkaka anafunga mdomo kama zipu. Anasema hivi natamanigi ingekuwa hapa niiweke. Yakaja akasema kwamba anamaanisha last born au ni nini? Yakaja akasema kwamba mdogo wangu Paula, njoo usome hii comment, itakusaidia sana na itakusaidia kitu hapo mbeleni. Mwanaume sio mama yako kwamba atakupenda wewe tu peke yako maisha yake yote, no. Yaani unavyomvulia chupi mara kwa mara, kuna kipindi ataanza kuona mapicha picha ya Kihindi. Hivyo basi jifunze kuishi nao kwa akili sana na usimpe asilimia zote za upendo. We play part yako kwa kiasi fulani tu, ili bomu likifyatuka huko maisha yanaendelea kama kawaida, na sio kuanza kuposti majungu kwenye Insta story. Huyu akaja akasema kwamba acha mwanangu hiyo lasti kilitamka. Kwamba acha mwanangu hiyo lasti kilitamka, sikumbuki mara ngapi, leo nashindwa kuambia watu kwa kigugumizi. Do. Huyu akaja akasema kwamba bado mtoto maskini, tulisema hivyo pia. Huyu akaja akasema bado nimelala bwana. Huyu akaja akasema niko hapa dadi. Huyu akaja akasema kwamba ila Marioo kapotea, huyu demu hana nyota kwa kweli. Utaona Marioo atakavyopotea. Yakaja akasema kwamba labda akatwe hicho kidude hivi hivi never. Yakaja akasema kwani Paula kaolewa jamani au ilikuwa ni wanafuturu? Yakaja akasema Marioo wewe ni ndugu yetu, hatutakuficha hapo umeakanyaga baba. Anasema huyo ni mkusanya ushuru kama hujui. Eti Marioo wewe ni ndugu yetu, hatutakuficha chochote. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasemaje huyu? Anasema noma noma kweli. Paula anazidi kupiga mwingi kwa sababu kwamba haya sisi tuko hapa kama kweli mtadumu katika mahusiano. Do.
Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo. Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo.
Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali uking'oa meno, siko hapo. Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali uking'oa meno, siko hapo. Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali uking'oa meno, siko hapo. Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali uking'oa meno, siko hapo.